Mchezo wani ni Geita Gold dhidi ya Kagera Sugar, ambao ukiwatazama katika msimamo wa ligi hawako mbali sana Kagera Sugar, na mwamuzi wa mchezo kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa ni mazuri, mambo yote yanakwenda vyedi kabisa. Hicho ni kikosi cha Geita, yuko Kosansin Malimi katika milingoti mitatu, lakini Hassan Mohamed. Hicho ni kikosi cha Kagera Sugar, yuko Obrey Chirwa katika safu ya ushambuliaji, lakini Mubaraka Yusuf. Naam, asalamu alaikum na karibu sana katika dimba la Nyankumbu Stadium katika uwanja wa nyumbani wa Geita. Hii ni raundi ya 18 ya NBC Premier League ambao tunaendelea hivi sasa mubashara kabisa. Imepitishwa pasi ambayo imerejea katika himaya yao Kagera Sugar kwenda kupiga shuti la mbali kule, mpira ambao unakwenda nje, unakosa kuona target. Tarik jaribu kudesha kwanza, Tarik anachanja mbuga na kuwekwa chini na mwamuzi anaweka tuta mapema kabisa, anaita Tariki Kiakala. Chikola dhidi ya Ramadhan Chalamanda. Chikola kwenda kula mwamba, Sanduni kurejesha tena, mlinda mlango kwenda kuondosha, kwenda kuchukua tena umiliki wa kandanda Kagera Sugar. Offen Chikola amepigwa cross ndani kule, cheza na kichwa, nafasi kwao sasa Geita, kwenda kuondosha Kagera Sugar. Stefan Dua anafanikisha kupita katikati, Geoffrey Manyasi ameweka kwake Obrey Chirwa, weka cross ndani, Chirwa kimlinda mlango Kosati ni Malima anauotea mchongo ule mtego ambao walikuwa wanakwenda kuutegesha. Pasi yake ile kumtafuta Tariki Kiakala imekuwa ni ngumu, lakini ikisalia sehemu ya faida. Kipinga cha mwamuzi kikiwaita Tariki Kiakala, ya mwamuzi ikienda moja kwa moja kwake Tariki Kiakala. Deogratus Mafie weka katika control vizuri sasa, Geoffrey Manyasi katika ukuta wa watu wanne. Samuel Onditi kwenda kubabatiza Onditi tena, mpira wake umechagua kwenda nje, alihitaji kupiga chini chini kama nyoka utambaye mpira. Naam, ni dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika katika uwanja wa Nyankumbu, uwanja nyumbani wa Geita. Kenda nje Jonathan Ulaya katika kikosi cha Geita, na Nasoro Saduni pia ameitwa nje. Geita Gold dhidi ya Kagera Sugar. Tumeshuhudia kipindi cha kwanza kikikamilika pasina goli kwa upande wowote. Tushuhudie katika kipindi hiki cha pili, anachukua jukumu tena jingine Chazi Luhende. Hey! Anthony Mlingo yuko mbali kabisa kwenda kurusha mali katikati ya box ile, kwenda kucheza na kichwa, bado Mhilo acrobatic ile, lakini mpira ambao kwenda kurushwa na Anthony Mlingo ukachezwa na Yusuf Mhilu. Wamechanganyana wenyewe Geita kwenda kuweka mwili, lakini mwamuzi akitafsiri kwamba Yusuf Dunia umecheza foul na unastahili kupata kadi ya manjano. Anaondoka sasa Geita, anafanikisha kupita nafasi ya kwanza. Yusuf Mhilu anajaza mpira ndani kule kwenda kuondosha Stefan Dua kutoka Ghana. Wanapiga mipira ambayo haina madhara langoni, kwenda kuwahi Ramadhani Chalamanda, nafasi nyingine kule kwenda nje. Tariki Sefu Kiakala, unaweza ukajiuliza anataka kupata nafasi ya aina gani ili aweze kufunga. Ilikuwa nafasi nzuri ambayo ameipata, ulimpita kwanza na ukaa kwa Jeffrey Julius na ukarejea tena kwake Ali Nasoro Fudu. Imetangulizwa na imefika Obrey Chirwa. Chirwa kwenye nafasi, jaribu kuutanguliza sasa. Chirwa anaujaza ndani kule, mpira ambao unachagua kwenda nje. Alikuwa katika nafasi Tariki Sefu Kiakala katikati ya uwanja, anaitanguliza kwake Yusuf Mhilu. Yusuf Mhilu dhidi ya Charles Luhende.
Mhilu ya kwanza, ya pili, anaacha pasi kwa Tariki Sefu Kiakala, 1-2 nzuri. Yusufu Mhilu anababatiza mpira ule. Nafasi nyingine kule kwenda nje. Hey. Ramazan Kapera, ukiacha kile ambacho amekifanya Yusufu na Yusufu Mhilu dhidi ya Charles Luhende, katikisa ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaiacha pasi ile kwake, lakini kuchagua engo ndo kitu ambacho kimemshinda. Anachoamua naye kujaza mpira ndani kule kwake Tariki Sefu Kiakala, unakataliwa mpira wake na unaondoshwa mbali kabisa na lango la Kagera Sugar. Kagera Sugar. Naam, dakika 90 za mchezo wa raundi ya 18 zinamalizika katika uwanja wa Nyankumbu. Johnson Samuel kutoka Arusha akitamatisha kwa kipenga. Geita Gold 0, Kagera Sugar 0. Mimi ni Sefu Bongi. Hadi sasa sina la ziada. Bye bye.